Lakini tukirejelea na yaliyojiri jioni ya jana ni kwamba muungano wa Kenya Kwanza sasa umepania kuchunguza shughuli zote za serikali ambazo zimekuwa zikiendelea chini ya serikali ya sasa ili kubaini viwango vya kuingiliwa na maslahi ya kibinafsi. Katika ajenda ya muungano huo iliyoko ndani ya manifesto yake, serikali ya Kenya Kwanza endapo itachaguliwa itafanya mikakati kubadili jinsi vita dhidi ya ufisadi vimekuwa vikiendeshwa. Sam Gituku alisikiza kwa makini, hii hapa taarifa yake.
Katika kampeni zake maeneo mbalimbali ya taifa, viongozi wa Kenya Kwanza wamekuwa wakikemea kile wanachodai kuingiliwa kwa shughuli za serikali na maslahi ya watu binafsi, huku baadhi ya viongozi wa serikali wakiwapendelea jamaa na marafiki zao katika kutoa baadhi ya zabuni. Muungano wa Kenya Kwanza sasa unaahidi kuwa ndani ya siku 30 utabuni jopo la uchunguzi dhidi ya hali hiyo na kutoa mapendekezo kwa serikali. Muungano huo umekuwa ukilalamikia kuingiliwa na siasa vita dhidi ya ufisadi. Sasa wanapendekeza kusitisha hali hiyo, huku mashirika ya umma yakiwekwa huru kama vile tume ya EACC, idara ya upelelezi ya DCI, sawa na afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP. Kenya Kwanza inanuia kuzipa idara ya polisi na tume ya EACC uhuru wa kifedha na kusitisha hali ya kutegemea ofisi ya rais.
In our first 100 days, we will implement the constitutional requirement of a police service commission to have its own budget and its own accounting officer. We do not believe that the police should be begging for money from the office of the president. The police should run its own independent budget with its own accounting officer.
Katika idara ya mahakama, muungano wa Kenya Kwanza unapania kuboresha uhuru wake kwa kuanzisha matumizi ya hazina ya idara ya mahakama itakayowezesha idara hiyo kupata uhuru wa kifedha. Ikiwa atachaguliwa kuwa rais, William Ruto ameahidi kwamba atawateua majaji wote waliopendekezwa na idara ya huduma za mahakama JSC, lakini wakakataliwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Of course, we will appoint all the judges nominated by the Judicial Service Commission to the Court of Appeal. Of course we will. And we will do it within 7 days.
Wakati wa serikali ya sasa na hata za hapo awali, idara ya mahakama imekuwa ikitoa maamuzi mbalimbali dhidi ya serikali ikihitajika kugharamia fidia kwa watu mbalimbali. Muungano huo sasa umeahidi kurejelea maamuzi yote ya mahakama dhidi ya serikali na kutoa mpangilio wa kutekeleza maamuzi hayo kwa muda wa siku 60. Wakenya mbalimbali wamejipata taabani mara kwa mara pale mali yao na majengo yanaharibiwa wanapofurushwa. Kenya Kwanza sasa inaahidi kuwa yote yatakoma na yakifanyika, ilani ya kutosha itatolewa na ikihitajika, basi waathiriwa watafidiwa.
The kind of spectacle we see in Kariobangi and Korogocho is not only inhuman, it is unconstitutional, and it should never be allowed to happen to any other Kenyan.
Kwa zaidi ya miaka 10 sasa, tume ya uwiano na utangamano NCIC imekuwepo hasa nyakati za uchaguzi kuwachunguza wanaoeneza chuki na kuchochea vurugu. Serikali ya Kenya Kwanza inanuia kuangazia umuhimu wa NCIC, kuondoa sheria iliyobuni tume hiyo na hivyo kuifutilia mbali. Sam Gituku, runinga ya Citizen.
Naam, na ni katika usiku wa jana ambao muungano wa Kenya Kwanza pia uliahidi kuanzisha hazina ya kitaifa ya magonjwa sugu kama sehemu ya ajenda ya sekta ya afya katika manifesto yake. Hazina hii itasaidia kulipa bili za matibabu za magonjwa kama saratani, kisukari na tandavu. Hii ni mojawapo ya ahadi zilizomo kwenye manifesto hiyo kuhusu sekta ya afya.
Mpango wa Kenya Kwanza wa sekta ya afya nchini unajumuisha mfumo uliopo wa afya kwa wote na kuuboresha kwa kusawazisha malipo ya matibabu katika hospitali za umma, za kidini na za kibinafsi kwa kupiga jeki mpango wa huduma za afya unaofadhiliwa na serikali. Kadhalika, itaifanya bima ya afya kuwa ya lazima huku NHIF ikiwa ya msingi na kukamilishwa na bima za kibinafsi. Malipo ya NHIF yatakuwa ya familia badala ya mtu binafsi.
We have committed to the people of Kenya that we will have a universal health insurance that will make sure that every Kenyan will go to hospital and they will walk away without paying a penny.
Kenya Kwanza pia itabuni hazina ya malipo ya matibabu ya magonjwa sugu na majanga pamoja na majeruhi ambayo hayapo kwenye bima, kubuni sera ambazo zitawezesha Wakenya wanaotafuta matibabu katika hospitali za kibinafsi na za kidini kunufaika kwa kutenganisha ufadhili wa huduma za afya za kimsingi na rasilimali za umma. Ili kupunguza gharama ya matibabu, serikali ya Kenya Kwanza inasema itapiga jeki utengenezaji wa vifaa vya matibabu humu nchini ili kuwezesha Kenya kuwa kituo cha matibabu katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Recommending as Kenya Kwanza that the same model that involves stakeholders, we are going to bring private hospitals, we're going to bring public hospitals, we are going to bring other players, and we purchase drugs for Kenya collectively so that we eliminate all matters to do with transparency and we avoid the problems in KEMSA.
Masuala ya maslahi ya wafanyikazi wa sekta wa afya yatashughulikiwa na serikali ya Kenya Kwanza inayosema itabuni tume ya huduma ya afya pamoja na kusawazisha ruzuku za wahudumu wa afya wa jamii ya kaunti. Kenya Kwanza imeahidi kuboresha hifadhi za rekodi za wagonjwa kwa kununua mfumo wa kisasa wa usimamizi wa habari ambao utawezesha Wakenya kumiliki na kupokea rekodi zao.
You don't have to write on paper every time, and you don't have to go for MRI here, and then you go to another hospital, you do another MRI. It should be possible to make that MRI that was done in this hospital available in the next hospital, because we have. That will also assist us in making sure that we have information on the health of our country and how many people are in what category and what do we need to do and even what kind of drugs we need to keep on our shelves.
Kenya Kwanza inasisitiza kuwa mafanikio ya mipango ya huduma ya afya ambayo matumizi yake ya kifedha ni zaidi ya shilingi bilioni 550 kwa mwaka yatategemea jinsi bima ya NHIF itafanyiwa mageuzi ili kuifanya kuwa taasisi ya kuaminika na Wakenya kusudi wawe na imani ya kuwekeza pesa zao katika hazina hiyo. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.